BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena sasa Mr. Orange kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Ya jaribu kusubscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update zetu za moto kutoka hapa BMP TV Online, na hivyo ni shukrani kubwa kwa wewe ambaye tayari usha subscribe na unazidi kupiga hatua pamoja na sisi. Hiyo ni shukrani kubwa sana. Basi na huu ni muktasari wa habari. Sud Kivu Uvira, vijana wa mji wa Uvira wamezindua kampeni ya kizalendo ya kuchangia damu kwa ajili ya wanajeshi wa FARDC na wapiganaji wa wazalendo walioko mstari wa mbele kwenye mapambano ya ulinzi wa taifa. Kinshasa, mbunge wa taifa Gode Mbuyi amevunja ukimya kuhusu kauli zake zilizozua mjadala mkali kufuatia kubomolewa kwa jengo lake huko Kinshasa. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi ambayo yanazidi kujiri kwenye update yetu hii ya leo. Habari kamili. Katika mkoa wa Sud Kivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vijana wa mji wa Uvira wameonyesha uzalendo wa hali ya juu kwa kuchukua hatua ya kusaidia askari wa jeshi la taifa FARDC pamoja na wapiganaji wa kundi la wazalendo wanaojitolea kulinda ardhi ya taifa dhidi ya waasi na magaidi. Kupitia mgao maalum uliopewa jina la Kijana Linda Mwenzako na Jimbo Lako, vijana hao wamejitokeza kwa wingi katika hospitali ya kijeshi ya Kimanga wakijitolea damu kwa ajili ya wanajeshi walioumia vitani. Hii ni kampeni ya kipekee ya kuchangia damu iliyoandaliwa na Baraza la Vijana wa mji wa Uvira kwa kushirikiana na mamlaka za afya za mkoa. Kwa mujibu wa waandaaji, lengo kuu la kampeni hii ni kuonyesha mshikamano wa kizalendo na kutoa msaada wa moja kwa moja kwa wale wanaojitoa muhanga kwa ajili ya amani na usalama wa taifa. Vijana hao wamesema hawataki kukaa kimya wakati ndugu zao wa jeshi wakipoteza maisha kwa kukosa huduma muhimu kama damu, wakati wao wakiwa na afya njema. Shughuli hii ya kijamii imeungwa mkono pia na uongozi wa serikali ya mkoa. Waziri wa afya wa mkoa wa Sud Kivu Dr. Walukila Mzaliwa Teofile alishiriki moja kwa moja katika tukio hilo na alipongeza juhudi hizo kwa kusema kuwa hii ni ishara thabiti ya uzalendo wa kweli na mshikamano kati ya raia na wanajeshi na majeshi yetu. Vijana hawa wametoa mfano wa kuigwa kwa taifa zima. Katika hospitali ya kijeshi ya Kimanga, waandishi wa habari walishuhudia hali ya maelfu ya vijana waliojitokeza kwa hiari, baadhi yao wakisubiri kwa masaa kadhaa ili waweze kuchangia damu. Madaktari waliopo eneo hilo walithibitisha kuwa damu hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuokoa wanajeshi waliolazwa katika hali mbaya kufuatia majeraha ya risasi na mlipuko kutoka maeneo ya mapambano. Hii ni mara ya kwanza katika miaka ya karibuni kuona vijana wa Uvira wakijitokeza kwa umoja na kwa kiwango hiki kikubwa katika kampeni ya namna hii. Wengi wamesema wanafanya hivi si kwa sababu ya mashinikizo yoyote, bali ni kwa sababu ya uzalendo wao kwa nchi yao na heshima kwa wale wanaopigania uhuru na utulivu. Kwa sasa kampeni hiyo inaendelea katika maeneo mengine ya wilaya ya Uvira, huku waandaaji wakitoa wito kwa vijana kutoka mikoa jirani hususan Fizi, Baraka na Mwenga kuiga mfano huo wa kujitolea kwa ajili ya nchi yao. Kwa hivyo hatua hii ya vijana wa Uvira si tu inatoa msaada kwa kiafya, bali pia inatuma ujumbe mzito wa mshikamano wa kizalendo unaoweza kuchochea amani ya kweli na mshikamano wa taifa. Ni wakati wa vijana wa Kongo kusimama pamoja, si tu kwa maneno bali kwa vitendo kama walivyofanya vijana hawa. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ndio haya ambayo yanazidi kuendelea kwa huko Uvira, kwa kampeni hizi ambazo zinazidi kuendelea kwa vijana hawa kuonesha umoja wao kwa kushirikiana pamoja na kijeshi. Na wanasema kuonesha upendo au kuonesha nguvu zako au kupambania hadhi yako si tu uingie kwenye uwanja wa vita, bali hata kwa hiki ambacho wao wamezidi ukionyesha ni kwa nia ya kupambania hadhi ya taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi vijana wa Uvira wawe mfano wa kuigwa hata pia kwenye mataifa mengine, isiwe tu kwa Kwa Baraka wala Fizi, basi iwe kwa mataifa yote ya Afrika, kwa kuonesha mfano huu ambao vijana hao wa Uvira wameweza kuonesha. Kinshasa. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mbunge wa taifa Mheshimiwa Gode Mbuyi ametoa kauli ya ufafanuzi na kujitetea vikali kufuatia maneno yake yaliyozusha mtafaruko mkubwa katika medani ya kisiasa na kijamii nchini humo. Hii inajiri siku chache tu baada ya kubomolewa kwa jengo lake binafsi lililoko jijini Kinshasa, hatua ambayo imeibua mjadala mpana wa kisiasa, kijamii na hata kiimani. Akizungumza mbele ya vyombo vya habari, Mheshimiwa Mboy amekanusha vikali madai kuwa alitamka kuwa yeye anafikiria kujiunga na waasi au kuasi dola. Amesema wazi kuwa maneno hayo yametafsiriwa vibaya na watu wasio na uelewa wa kina wa lugha ya Kifaransa. Akinukuliwa akieleza, alisema, "Sijawahi kusema kuwa nitakuwa muasi. Wengi wanaodai kuwa Gode amekuwa muasi ni watu wasiolitambua au kulimudu vyema lugha ya Kifaransa. Kwa mfano, unaposema kama nisingekuwa mchungaji ningekuwa Goma. Kwa Kifaransa cha kawaida maana yake ni kwamba kwa kuwa mimi ni mchungaji sitafanya uasi kamwe maishani mwangu. Aidha, mbunge huyo amesema kuwa anabeba dhamana kama mchungaji na mwanasiasa ya kulaani dhuluma, kukemea uovu na kutetea misingi ya utawala wa sheria bila kuvuka mipaka ya sheria au kutumia njia haramu za kisiasa. Mheshimiwa Mboy ameendelea kufafanua kujua anachopitia sasa ni matokeo ya njama kubwa ya kisiasa dhidi yake. Kwa mujibu wake, kundi la watu wenye nguvu na ushawishi katika vyombo vya dola ambao wana maslahi ya kifisadi na wanaojihusisha na uporaji wa mali ya umma wameamua kushambulia kisiasa kwa kuhusika na ubomoaji wa nyumba yake kama njia ya kumkomoa na kumdhoofisha kisiasa. Ameeleza kuwa anachukulia kama adui kwa sababu anapaza sauti dhidi ya maovu, anapinga wizi wa mali ya umma na anasimama kidete katika kutetea haki, ukweli na uwajibikaji serikalini. Katika majibu yake kwa vyombo vya habari alisema, "Mimi ni mchungaji, maisha yangu ni ya kutoa mwongozo wa maadili. Nina wajibu wa kuikemea dhuluma popote ilipo, lakini hiyo haimaanishi kuwa nitashiriki katika harakati za kivita au kuasi nchi yangu. Ninashikilia sana misingi ya utawala wa sheria. Mimi ni mzalendo na nitabaki kuwa hivyo." Katika mazingira ya kisiasa ya sasa nchini DRC ambako hali ya mvutano kati ya viongozi na wapinzani wa ndani ya serikali imeongezeka, kauli na matukio kama haya yanachukuliwa kwa uzito mkubwa. Uhusiano baina ya dini, siasa na maslahi ya kifedha unaonekana kuwa changamoto kubwa kwa viongozi wanaojitahidi kusimamia maadili ya uongozi wa haki na uadilifu. Wachambuzi wa siasa nchini humo wanasema kwamba sakata la Gode Mbuyi linaweza kuwa ni mfano wa jinsi siasa zinavyoweza kuingilia maisha binafsi na ya viongozi, hususan wale wanaojitahidi kujiondoa kwenye muktadha wa ufisadi, upendeleo na hila za kifisadi. Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwa mamlaka ya kitaifa na vyombo vya sheria nchini humo ili kuchunguza kwa kina iwapo kweli kuna mkono wa kisiasa katika ubomoaji huo au kama ni hatua halali ya utekelezaji wa mipango ya mji. Hata hivyo, sauti ya Mheshimiwa Gode Mbuyi inasalia kuwa ujumbe mzito wa changamoto zinazowakumba viongozi wanaojitahidi kuwa sauti ya kweli kwa taifa katika mazingira ya kisiasa yenye ukakasi na mashaka. Na ndiyo hizi update ambazo zinazidi kuwika kila kukicha ya kwa haya ambayo yanazidi kuonekana kwa kila kukicha kuwa mtu anajaribu kupambania ufisadi ambao unazidi kuendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini walio wengine wanaona kuwa hafanyi mambo vizuri. Kwa hiyo wameamua kumwingilia kwenye njia kama na hizi za kutaka kumvunjia nyumba yake ili waweze kumshusha kisiasa, lakini yeye ameweka na kuongea kuwa bado atazidi kusimama kidete na kujaribu kusimamia haki ilipo. Na huu ndio mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji, kutoka BMP TV Online. Shukrani kwa wewe ambaye tunazidi kupiga hatua pamoja na wewe, hiyo ni shukrani kubwa sana. Ulikuwa nami Mr. Orange, subscribe, like pia no comment, na hivyo utakometisha zaidi. Pia jaribu kushare kwa watu wengine ili tuweze kupata update sisi wote. Asante.
BMP TV Professional Update.